Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa hii njema, siku njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja katika siku hii tukaweze kutafuta uso wake. Ijumaa hii leo Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu, nami nataka nikazungumze nawe. Tumekuwa kwa siku kadhaa tukizungumza habari ya nguvu ya msamaha katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Na leo nilitaka niseme nawe kwa sehemu madhara ya kutokusamehe. Madhara ya kutokusamehe. Katika waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kushukuru Mungu kwa sababu umekwisha kutusamehe dhambi kwa ajili ya jina lako Yesu, wala si kwa sababu ya mapenzi yetu, bali ni kwa sababu ya mapenzi yako mwenyewe Kristo, ulivyopenda kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Juma hii leo Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amepata neema ya kunisikiliza asubuhi ya leo. Baba, ninaomba rehema zako Mungu. Baba, ninaomba rehema zako Mungu mtakatifu. Ninaomba Bwana ukasemezane nasi kupitia ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Nami ninaomba Mungu ukazungumze na kila mmoja ambaye amepata neema ya kujipanga kusikia ujumbe wako huu, na amejipanga kukutumikia wewe katika siku ya Ijumaa ya leo, na amejipanga katika kufunga na kuomba siku hii njema. Bwana, ninaomba ukapate kutusaidia. Karibu Roho Mtakatifu ukatuhudumie. Nitumie Mungu jinsi upendavyo, nitakase kwa damu yako takatifu katika roho, nafsi na mwili wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, leo ni Ijumaa nyingine ambayo Bwana ametupa neema kwenda kutafuta uso wake. Tumekuwa na utaratibu mzuri siku ya Ijumaa kuwa na masaa 12 ya kufunga na kuomba kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Na tunamshukuru Mungu ambaye kwa kweli amekuwa akitutia nguvu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ndiye anayetufanya kuwa imara na ndiye anayetupaka mafuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye kwa kweli amekuwa akitutia nguvu, amekuwa akitupaka mafuta katika siku tatu za kufunga na kuomba, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na kwa kweli Mungu amekuwa mwema sana. Leo Ijumaa leo pia, pamoja na maombi ambayo utakuwa nayo mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba kwamba ukajipange kufunga na kuomba pamoja nasi kwa masaa 12 ya Ijumaa ya leo. Ninajua unayo mahitaji yako binafsi, lakini ninakuomba katika mahitaji ambayo unayo, nitakuongezea pia mahitaji ambayo ningependa ukatembee pamoja nasi katika siku hii ya leo, tukaweza kumwomba Mungu pamoja. Na nimesema kwa nikisema nguvu ya kusamehe katika maisha yetu kumtumikia Mungu, na hebu ngoja niseme kidogo kwa habari ya madhara ya kutokusamehe. Mpendwa msikilizaji wangu, wakati mwingine kusamehe ni kitu kigumu sana. Unaweza ukamkuta mtu mwingine anapata shida namna ya kumwachilia mtu kutoka ndani ya moyo wake. Kuta mtu amekosewa na mtu fulani, lakini anahangaika namna ya kumwachilia huyo mtu ndani ya moyo wake. Kila mahali anatembea na huyo mtu, kila eneo amembeba mtu huyo, kila eneo yuko pamoja na huyo mtu ndani ya moyo wake. Kuna mkuta anapata shida, anapata shida, anapata shida. Na hii inawafanya watu kupata shida sana. Sasa badala ya kuendelea kumlalamikia huyo mtu, au badala ya kuendelea kujilalamikia wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, ni vizuri ukakaa magotini kuomba msaada wa Mungu kukusaidia kumwachilia huyo mtu atoke ndani ya moyo wako. Uachilie msamaha ndani ya moyo wako ili mtu huyo aweze kutoka ndani ya moyo wako, uweze kuwa huru, uweze kuwa huru. Na kwa kweli, wakati mwingine unapokuwa unapita kwenye wakati kama huo, umeshindwa kabisa kumwachilia mtu, huu ni ushauri wangu, ni vizuri sana ukatafuta msaada wa ushauri kutoka kwa watumishi wa Mungu. Tafuta msaada wa Mungu kupitia wachungaji ambao wanaweza wakakushauri namna nzuri ya kutembea katika jambo hilo. Na kama utakuwa na utayari huo, nina uhakika Mungu atakupa uwezo wa kusonga mbele kiimani ili ukaweze kusamehe. Msikilizaji wangu, watu ambao huwa hawawezi kusamehe, watu ambao hawawezi kabisa kuachilia msamaha dhidi ya watu ambao wamewakosea, kiukweli watu hao huwa wanaingia kwenye wakati mgumu sana. Wanaingia kwenye wakati mgumu sana. Wanajiweka kwenye mazingira magumu. Wanajiweka kwenye mazingira magumu sana ya kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Na kiukweli, inapofika mahali tunashindwa kusamehe watu, mtu wa kwanza ambaye anaumia ni wewe mwenyewe ambaye umeshindwa kusamehe, wala sio yule ambaye unaacha kumsamehe. Lakini mtu wa kwanza ambaye anapata shida ni wewe mwenyewe ambaye umeshindwa kusamehe. Kuna mambo matatu ambayo yatasababisha maumivu makubwa ndani yako pale unaposhindwa kumsamehe mtu. Mambo matatu unayapata. Kwanza, unaingia katika mtihani mkubwa sana kwenye nafsi yako kwa sababu utakuwa umeshindwa kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu, Kristo Yesu mwenyewe anasema kwamba tuwasamehe watu ambao wanatukosea. Lakini pili, hasira, maumivu, uchungu vitajaa ndani ya moyo wako. Vitajaa ndani ya moyo wako, mpendwa msikilizaji wangu. Na hii itaendelea kukua na kuachilia uchungu usio wa kawaida ndani ya nafsi yako. Lakini jambo la tatu, unajiweka kwenye mazingira ambayo unakataa kuamini uhusiano wako na Mungu. Inapofika mahali unaposhindwa kusamehe, unaweka mazingira ya kuto kukubali mahusiano yako ya karibu na Mungu. Ndugu, kusamehe ni moja ya zawadi kubwa sana ambayo tunajipa sisi wenyewe na kuwapa watu wengine. Kama ambavyo tunaweza tukawasamehe watu wengine, Yesu Kristo anatuweka huru kutoka kwenye hasira, kutoka kwenye uchungu, kutoka kwenye maumivu makubwa ya utumwa wa nafsi zetu. Kumbuka mpendwa msikilizaji wangu, Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu yuko tayari kutusaidia kuwasamehe watu ambao wametukosea. Yuko tayari, mpendwa msikilizaji wangu, yuko tayari kutusaidia. Tusipokubali kuwasamehe watu, tumejiingiza kwenye shida kubwa sana ya hasira, tumejiingiza kwenye shida kubwa sana ya maumivu ndani ya mioyo yetu, tumejiingiza kwenye shida kubwa sana ya utumwa ambayo itaachilia uchungu mkubwa sana katika maisha yetu. Mungu Anatamani kukusaidia wewe uwe na uwezo wa kusamehe watu. Si tu kumsamehe mtu mmoja, lakini pia uweze kuendelea kusamehe mtu yeyote ambaye anakutendea mabaya. Watu ambao ni wepesi wa kusamehe huwa wanajijengea mazingira marahisi sana ya kusamehewa na Mungu katika maisha yao. Wanajengea mazingira rahisi sana, kwa sababu Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema kwamba tusipowasamehe watu, vivyo hivyo Mungu wetu aliye hai hata tusamehe sisi pia. Ndiyo maandiko yanavyosema hivyo. Ndivyo maandiko yanavyosema hivyo, mpendwa msikilizaji wangu. Na nafikiri ni vizuri sana tukatofautisha vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, utayari wa kusamehe na nia ya kusamehe. Maandiko yanatuamuru kwamba tunapaswa kuwa tayari kusamehe watu ambao wametukosea. Utayari wa kusamehe huo unapaswa kufuata. Lakini kiukweli kabisa, mpendwa msikilizaji wangu, kusamehe ni hitaji la msingi ambalo tunapaswa kuwa nalo. Ni lazima tusamehe. Ni lazima tusamehe. Utayari wa kusamehe utakuja baadaye, lakini kusamehe ni amri. Kwa hiyo wakati wote tunapotendewa makosa na watu, lazima tuwe tayari kusamehe. Lazima tuwe na utayari huo. Lazima tuwe na utayari huo, mpendwa msikilizaji wangu. Ni mpaka pale ambapo tukisamehe wale waliotukosea, ndipo ambapo tunaweza tukawa huru kwenye mawazo yetu juu ya hao watu. Kati ya kitu ambacho kimenisaidia sana kuniweka huru dhidi ya watu ambao wamenikosea ni pale kwa kweli nilipojitoa kuwaombea watu ambao walinikosea. Kila wakati nilipomwombea mtu ambaye amenikosea, nimejikuta moyo wangu ukiwa huru. Nimejikuta moyo wangu ukiwa hauna maumivu. Bwana Yesu alipata kusema katika Mathayo sura 5 mstari ule wa 43 mpaka ule wa 45, anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa wanafanya. Je, nao hawafanyi hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Sikia mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anatuagiza kwamba tuwapende adui zetu, tena tuwaombee wale wanaotuudhi. Na hii ninakupa siri, kama unataka kuwa huru dhidi ya mtu yeyote ambaye amekukosea, kama unataka kuwa huru dhidi ya mtu yeyote ambaye umekuwa ukitembea naye kwenye moyo wako kwa sababu amekuumiza kwa miaka mingi, kwa sababu ameutesa moyo wako kwa miaka mingi, kwa sababu ameyatesa maisha yako kwa miaka mingi, kwa sababu ameitesa nyumba yako kwa miaka mingi, kwa sababu ameitesa ndoa yako kwa miaka mingi, njia pekee ambayo ninakufundisha ambayo ni rahisi itaweza kuachilia uponyaji kwenye moyo wako ni kumwombea mtu huyo. Jifunze kumwombea adui yako. Jifunze kumwombea mtu ambaye amekuudhi. Jifunze kuombea, mpendwa msikilizaji wangu. Hapo ndipo utakapotembea katika neema ya Mungu ya kusamehe. Utajishangaa jinsi ambavyo utaona neema ya Mungu ambavyo itakuwa juu yako katika kusamehe. Utaiona nguvu ya kusamehe jinsi ilivyo kuu. Utaona jinsi Mungu atakavyokuweka huru dhidi ya huyo mtu. Tunaposamehe, Mungu anatuweka huru dhidi ya haya yote.
Kiukweli kabisa ni kwa kusamehe tu ndipo kunaweza kukatuweka huru dhidi ya mtu yeyote ambaye ametukosea. Nje hapo watu hawa wataendelea kuisumbua mioyo yetu. Wataendelea kusumbua mioyo yetu. Na Bwana Yesu anataka kutuona tukikubali kuwasamehe watu na kuwaombea. Mpendwa msikilizaji wangu, nguvu ya kusamehe inaweza ikabadilisha maisha yako. Ni vizuri ukajiachilia mbele za Mungu. Madukuduku ulio nayo ni vizuri ukaenda kuiachilia mbele za Mungu. Hasira ulizo nazo kwa sababu ya kutokusamehe ni vizuri ukaenda kuziachilia mbele za Mungu. Lakini nikwambie tu kweli, mpendwa msikilizaji wangu, tusifikiri kwamba watu wanapotukosea tunaweza tukawa na maumivu makubwa sana. Dhambi zetu tunazozifanya hakika huwa inaleta maumivu makubwa sana mbele za Bwana Yesu. Dhambi zetu tunazozifanya zinaweza zikawa na maumivu makubwa sana mbele ya Bwana Yesu. Huwezi ukalinganisha na hiki kidogo tu ambacho watu wanatukosea. Na Bwana Yesu anataka kukusaidia wewe leo ukajifunze kusamehe. Anatamani kuona ukifungua moyo wako ukawe kiumbe kipya ambacho kiko tayari kusamehe na kupokea nguvu ya msamaha ambayo Mungu anataka kuachilia ndani yako. Ningependa mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umekuwa ukipita kwenye kipindi kigumu, umembeba mtu ndani ya moyo wako kiasi kwamba huna furaha, ukigeuka huna furaha, ukigeuka huna furaha, ningekuomba leo ukachukue hatua ya kiimani kabisa ya kumsamehe mtu huyu. Baba yangu, ninakushukuru sana. Asante kwa sababu ya mpendwa msikilizaji wangu huyu aliyesikia ujumbe huu. Wako watu wengi ambao wanatamani Mungu kuwa huru kwa sababu ya kufungwa na vifungo vya kutokusamehe. Hakuna mtu ambaye hakubali kusamehe ambaye anaweza akapata msamaha kwako. Ndivyo ambavyo Kristo amesema ya kwamba tukitaka tusamehewe ni lazima tuwe tayari kuwasamehe wengine ambao wametukosea. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu ambaye ameshindwa kusamehe. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu ambaye amemshikilia mtu huyu ndani ya moyo wake. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye amemshikilia mtu ndani ya moyo wake hata ameshindwa kusamehe. Wako watu ambao wamejeruhiwa kwenye mahusiano ya ndoa zao. Wako watu wameumizwa ndani ya mioyo yao katika mambo ya kazi zao. Wako watu wameumizwa katika familia zao, kwenye koo zao. Baba, ninaomba ukapate kuwaganga. Ninaomba Mungu wangu ukapate kuwaganga katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukapate kuwaganga. Igange mioyo yao ambayo Mungu imejeruhiwa. Igange mioyo yao ambayo Mungu imejeruhiwa. Wagange Mungu mtakatifu. Ninaomba Bwana uwagange kwa mkono wako wa neema, uwagange kwa nguvu yako. Damu yako Yesu inaweza ikaganga mioyo ya watu hawa ambao Mungu amejeruhiwa. Msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukipita kwenye wakati mgumu kwa sababu ya kumshikilia mtu, ningependa nikaombe kwa ajili yako. Ningependa nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu. Hebu rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa sababu nimekuwa na moyo wa kutokusamehe. Lakini asubuhi ya leo ninaomba rehema mbele zako. Nitakase kwa damu yako Yesu. Niponye kwa damu yako Yesu. Kuanzia leo ninamwachilia ndugu huyu ambaye nilikuwa nimemshikilia katika moyo wangu. Kwa jina la Yesu ninaachilia Mungu. Kuanzia leo niko huru. Kuanzia leo niko huru. Kuanzia leo niko huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nitakuomba sasa, kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa Ijumaa ya leo kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako, nitakuomba, tataja namba yangu mwishoni, utanitajia jambo ambalo ungependa nikaombe kwa ajili yako. Lakini pamoja na maombi ulio nayo Ijumaa ya leo, wewe ambaye uko tayari kwenda kufunga na kuomba pamoja nami, moja jambo ambalo ningependa ukaombe wewe binafsi na kwa ajili ya kanisa. Hebu tuombe kwamba Mungu atupe roho ya kusamehe. Mungu atupe roho ya kusamehe. Wako watu wanapita kwenye kipindi kigumu sana kwenye makanisa kwa sababu ya roho ya kutokusamehe. Wanapita kwenye kipindi kigumu sana. Na hili ni ombi langu, mpendwa msikilizaji wangu, usiache kuomba Mungu atupe roho ya kusamehe ndani ya kanisa. Mungu atupe roho ya kusameheana sisi kwa sisi. Na hii ni ufunguo wa uponyaji kwenye maisha yetu. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ningependa nikutakie baraka za Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unataka kusema nami, 0758443873, 0758443873 ndio namba yangu. Unaweza ukanipigia au ukanitumia ujumbe, nami nitaenda kusema nawe. Mimi nakutakia baraka za Mungu unapoenda kufunga pamoja nasi. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na